KASACO TV, we make it happen.
Tumejipata bana, tumejipata. Brother, mambo vipi?
Safi, na kwaje?
Harakati?
Fresh.
Mishe zinaendaje?
Mungu anasaidia.
Brother, vipi hapa?
Shwari.
Mishe zimekaje?
Amani sana.
Brother pale?
Haya, good sana.
Harakati?
Poa sana.
Bana, 5 kwa wote au sio? Mimi nataka nianze kwa mmoja mmoja, au sio? Hivi brother, mmoja katika vitu vinasumbua sana ni kesi ambazo zinaendelea nyumbani kwetu hapa. Hivi ile watch kesi ni kesi ya mauaji au ya kubaka?
Rudia swali.
Watch case ile. Watch case ni kesi ya mauaji au ya kubaka?
Ya mauaji.
Ya mauaji. Brother, mambo vipi?
Safi mzee.
Harakati?
Yaani tuko tunatulia zetu mzee.
Jambo kabisa.
Yaani hatujambo.
Sawa sana, kuona bana kama muuza mitumba hivi.
Mimi nauza mtumba hapa, hii ndo kazi yangu kabisa.
Inaendaje mitumba?
Yaani mdogo mdogo tu, japokuwa wateja wanagoma goma.
Unajua maisha bila kukomaa hayaendi.
Yaani ndio hivyo tena kabisa.
Bana, kutokana na nchi yetu hii hapa na msongamano wa kesi nyingi nyingi ambazo zipo wapi? Polisi pale. Hivi ile watch case ni kesi ya kubaka au ya kuua?
Yaani hapo sijakuelewa vizuri, unaweza
Yaani ile watch case ni waga ni kesi ya kubaka au ya mauaji?
Kesi gani hiyo?
Watch case.
Watch case. Yaani hapo sielewi vizuri mzee.
Yaani hapo kuna mawili, ya kubaka au ya kuua yani.
Sasa mimi hapo kitu ambacho naweza toa hapo katika watch case. Kuna ya kubaka.
Ni ya kubaka.
Yeah.
Yaani ndio ukifanya mauaji, maubakaji inakuwa watch case.
No! No!
Hivi watch case ni kesi ya kubaka au ya mauaji?
What?
Na kuna kubaka ya.
Ni ya kubaka.
Ya. Ndio inasumbuaga sana. Najua vijana wengi wanasumbua.
Bro, what are you talking about, man?
Hivi ile watch case ni kesi ya ubakaji au ya mauaji?
Mara nyingi kesi ya ubakaji hapa kambini mwanangu ni swali ngumu sana. Kutokana kama umebaka mwanafunzi hilo, kienda kufanikishwa kuingia kwenye harakati ya mkono ya askari.
Inakuwa ni watch case.
Yes, case kabisa, unanaswa kabisa, unaingia jela.
Watch case?
Yeah.
Watch case inatokana na hiyo watch case nimeandikwaje, umeona? Lakini I mean watch case ninavyojua mimi kwamba watch case inamaanisha kwamba yani kuangalia kesi. Sasa sijui unamaanisha kesi gani sasa hapo yani.
Hapa nasemea kutokana na kesi nyingi sana zipo hapa kwetu, au sio? Na kesi waga ziko mbalimbali. Polisi pale ukiingia polisi unazikuta kesi ni nyingi sana. Sasa ndio maana uziaga ile watch case ni kesi ya kubaka au ya mauaji.
Yeah. I mean that watch case kama umu ambayo ndio ni trend sana, mara nyingi zinakuwa ni kesi za kubaka, zingine wanasingizia, lakini inakuwa tu inakuja ni ile kesi ile ile ya kubaka, ila hakuna anayeweza kuwa na ushahidi, lakini ndio hivyo tu, ndio ime trend hivyo yani.
Au sio? Yaani kitani ndio kama hivyo.
I still love you.
Mdogo wangu.
Fresh.
Na maki.
Sawa.
Ulio. Mimi nakielewa bwana. Au sio mdogo wangu? Sawa, hivi kutokana na changamoto ya maisha ambayo iliyopo pale polisi, hivi zile watch case waga ni kesi ya ubakaji au mauaji?
Mauaji.
Ya mauaji.
Yeah.
Hapa kuna kesi nyingi, aina nyingi. Sasa hizo kesi kila mtu anapeleka kituoni kesi anao ambayo anaona inamsumbua. Unaona? Kwa pale wanapokea kesi tofauti, kuna za kubaka, kuna aina nyingi pale.
Ndio maana nataka nijue sasa ile watch case ni kesi ya ubakaji au ya mauaji?
Kila mtu anapeleka kesi anayotaka pale.
Watch case ni kesi ya ubakaji au ya mauaji?
Ya mauaji.
Ya mauaji.
Yeah.
Kumbe ni nyama. Ila kusoma tulisoma su. Kusoma tulisoma sana.
Tulisoma lakini sio sana.
Sio sana. Hivi ugali kwa Kiingereza unaendaje?
Kadhaa.
Karibu, karibu, karibu Fazo. Karibu. Hiyo bei gani?
Hiyo hapo ni 3000.
Brother, karibu, hapo ni bei ya kuchukua 3000 hapo. Karibu. Sawa. Hivi ugali kwa Kiingereza unasemaje?
Yaani ugali kwa Kiingereza Kiingereza
Unaendaje?
Yani kama imeenda kabisa juu.
Sio okay.
Okay.
Eh.
Ah, kama okay hivi.
Yeah. Got you, homie. Sawa bwana. Hivi ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Ugali. Mimi nikarudi tomorrow. Nikarudi tomorrow kama Harmonize. Ugali kwa Kiingereza. Mwanangu. Noma sana.
Au food.
Food.
Yeah.
Yeah, ndio hivyo tena. Naweza kuchukulia kama hivyo.
Come on now, dog. Come on, man.
Ugali ule, ugali. Yale mambo ya kufinya yale.
Fufu.
Fufu, yeah. Hivi ugali kwa Kiingereza unaendaje?
Ugali kwa Kiingereza. Ugali kwa Kiingereza naweza nikasema ugali kwa Kiingereza make kula ndo wanasema to food. Ugali ndo mimi naweza nikakiita ugali tu au my God, my God.
My God.
Yeah, tuseme.
Unajua hiyo elimu bure unayoisemea wewe labda sio mimi nayoelewa mimi, labda ni ile nyingine unayoisema wewe, kwa sababu nayoelewa mimi hiyo elimu bure sina imani sio kesi. Umeona?
Yaani elimu bure Lakini nafanya kazi kama kwenye Automac.
sio kesi hiyo.
Automac disappear.
Automatic forward.
Disappear.
Sidhani, kwa sababu ukisema hivyo labda kwenye ile serikali ile katiba ya serikali ya Tanzania kwamba inasema kwamba mzazi lazima msomeshe mwanae na yule mtoto akimaliza kusoma lazima afanyeje? Kuna ule mshahara wa mara yake ya kwanza kuna percent fulani zinatakiwa ziende kwa nini? Kwa wazazi. Na yule mtoto ana haki ya kufanyaje? Ya kwenda kumshtaki mzazi kama hajatoa ile hela ya nini? Ya kumsomesha yule mtoto. Inaweza kawa imepita kesi kwa namna hiyo, lakini mara nyingi inakuwaga sio kesi, kwa sababu hata mzazi akisema sitoi kutokana na uwezo ambao mimi sina, labda ninao, umeona. Lakini mara nyingi ikiwa hana na serikali yenyewe inaangalia huyu mtu hana, kwa hiyo inakuwa hamna kesi.
Inakuwa hamna kesi, au sio? Brother, vipi? Mbona umenyongea sana bro?
Hamna, nipo.
Upo upo.
Ndio.
Hivi tukisema neno yesterday ni kesho au kesho kutwa?
Kesho kutwa.
Kesho kutwa. Basi safi. Bana, kitani kuna mambo mengi kama mmesikia hapa, ni washikaji zetu wa nguvu sana. Mada ndo zile pale ziko mezani kivingine sana. Kwa hiyo twenzetu kitaa, au sio?
KASACO TV, we make it happen.